My people, hello, mambo vipi, mambo vipi my people, thank you so much wadau. Yes, kindly mi nawakumbushanga if you're new here, make sure you subscribe, na kama wewe ni mwenyeji like the video and also don't forget to leave a comment. Now, ikifika kwa sekta ambayo sasa ni ya hii mission ya Nyamende, najua kuna wadau wamekasirika, wengine wanasema ilikuwaje manzee wakapea na Nyamende nafasi na akafaulu kuhepa, yani akafaulu akakotoweka tena. Nao inakuanga hivi now I think sasa mna feel chenye mimi na feel ile ya na feel like walikuwa na opportunity ya kumshika ikashindikana, nao akampatia nafasi akafanya nini, akaenda. Now that is what unaona sai niliongelea asubuhi nikisema at some point polisi wenyewe wanafanya mission inakuwa ngumu, by which walikuwa na opportunity ya kuend hiyo mission na ishe mara that na wamuarrest Nyamende naweze kujua ukweli. Now kidogo mimi naweza sema kwa ile mambo ambayo ilikuwa past pale, watu walikuwa wanasema Mailu ni msaliti. Now hiyo actually ni nini yake, ni what do you call, ni nature yake, kwa sababu hata jana tumekuwa naye live kwa YouTube, jana tumekuwa naye live na mnaona kawaida alikuwa anasema niende nikaandikishe statement, na kawaida yake kuongea ni hivyo hivyo, unaweza ongea umchukie tu bure, lakini hivyo ndio anakuanga. Now kitu ambacho imefanya nikuja hapa, nilikuwa najaribu kuangalia nikaona what if they fail ku arrest Nyamende, ni nini itafanyika? First of all you guys should know Nyamende ni mtu ambaye ameamua kabisa kabisa anataka kumalizana na Godfrey. Na wakizidi kumpatia time venye wanampatia, Nyamende atafanya kitu yoyote ile. What they should do, wangemshika kwanza wakati ambapo alionekana. Baada ya kumshika, investigation ifanyike wakiwa na yeye, kama ile story ingine venye ilikuwa ile ya Liz. Wangekuwa arrest kwanza Nyamende wafanye investigation wakiwa naye juu mambo itakuwa rahisi. Lakini sasa hivi venye wamefanya hivi, haujui mahali hao wasee unaweza pata tu saa hii anapatana na mdau anamalizana na yeye. Ujue Nyamende anaenda akikuwa dangerous, hiyo naye si siri. Anaenda akikuwa dangerous na atazidi kuwa tishio. So wangemuarrest pale ambapo walimuona. Baada ya kumuarrest, hiyo shughuli ingine, investigation ingine ifanyike wakiwa na yeye, juu ataongea tu. The fact remain ataongea. Lakini sasa hivi venye wamefanya makosa wakamuacha aende manze, hii naye ni ngori. Juu sasa kama kuna mpango alikuwa anapanga atapanga kabisa. Kama kuna mpango zilikuwa naye atamaliza kupanga. So hapo hakuna kitu itamzuia, hakuna mtu atamzuia kupanga mipango. Manze maafisa hapo, mimi ningesema tu heri mngemshika mfanye investigation naye, lakini sitabishana. Huenda nyinyi mnajua sababu ya kukosa kumshika kwanza, mkaamua kwanza mmalize shughuli zingine, alafu yeye mtakuja fine kumshika baadaye. Maybe huenda mnajua sababu, but the good thing is wacha tuone venye mambo itaenda. Huenda kuna clue, mmejua wako wengi, najua kuko hivi na hivi, lakini sana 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 msipatie Nyamende nafasi. Mimi naweza waomba tu msipatie na Nyamende nafasi. Yes, mkimpatia nafasi mambo itakuwa shwari. Nilifollow as Mailu alisema, afisa Mailu alisema niende niandikisha statement. I did na nilienda na mbogi yangu kwa sababu nilienda na mbogi kwa sababu juangi mambo inakuanga aje, so I did, I respected na nikaenda nikamaliza hiyo shughuli. So guys, thank you so much, stay tuned, updates zingine zinakuja mob mob mob. Make sure you subscribe kama ni mgeni, na kama ni mwenyeji like the video and also don't forget to leave a comment. Na pia since hii channel imeniletea warning, sijui ni Nyamende ama anafanya nini, kuna link nimewekea hapo manze, follow my backup channel. Kuna link nimewekea hapo, that is my backup channel. Just enda huko na usubscribe na uniambie mdau nimefika huku. Unajua na wajuanga ndio upate spana huko mapema. Kwa hiyo link nimeweka hapa kwa description na hapo kwa comment and subscribe na uandike tu hapo nishafika huku, then tutakuwa tuko sorted. Nitakuwa nikipeana spana pia, inaonyesha tuko pamoja. Juu unajua channel ukiwa na maadui channel usikuwe na moja, anytime inaweza songa mnikosa. So ndio hiyo nimewekea hapo link. So guys, subscribe na ucomment tu huko, nitakupatia spana mara that. Thank you so much wadau.